Akizungumza na Mlimani TV mara baada ya uzinduzi wa Korea Digital Center, amidi wa Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema kituo hicho kitaenda kusaidia utendaji kazi wa walimu pamoja na wanafunzi.
Leo tumekuwa tunazindua Korea Digital Center kama sehemu ya Korean Studies Center ambayo inafanya hii Digital Center ni kama maktaba. Unaweza kupata vitu, unaweza kupata material mbalimbali, unaweza ambayo either yaliyopo kwenye mfumo unaitwa Recho, au pia unaweza kupata access kwenda kwenye internet na kuangalia sehemu mbalimbali. Ni mfumo mzuri uliotengenezwa na Wakorea na wametupatia kwa ajili ya matumizi katika shule kuu ya biashara na chuo kikuu kwa ujumla. Kusema kweli sana, wanafunzi, sio wanafunzi tu, staff watumie, kwa sababu imekuwepo resources na unajua resources hizi ni hata wakitumia watu 50, wakitumia watu 100, wakitumia watu 1000 haziishi. Kwa hiyo ni vizuri kuja kutumia ili tuendelee mbele. Kama nilivyosema ni mfumo, kwa kuwa ni mfumo unaweza kusaidia mwalimu ku develop material zako na kuweka, lakini pia inakusaidia kutumia zilizomo. Kwa hiyo ni very flexible kusema kweli kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Kwa upande wake, mratibu wa Korea Digital Center Dr. Robert Sufiani amezungumzia namna kituo hicho kitakavyoenda kufanya kazi mara baada ya uzinduzi huo.
Faida yake ni kwamba watu wa aidha wa chuo kikuu au watu wa nje ya chuo kikuu wanaweza wakaitumia hii center kutafuta material, wanaweza wakaitumia kwenye kujifunza, kusoma, na kuna teknolojia ambayo ipo katika center hii inaitwa Recho, ambayo hiyo haihitaji kuwa na internet au kuwa na wifi labda ya kampuni nyingine kama tunavyotumia siku zote, lakini yenyewe tayari inajitosheleza, inaweza ikawa na material yote ambayo mtumiaji anaweza akayatumia muda wote ambao anataka yeye. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kimefanya kujifunza kuwa kwepesi, kwa maana mtu hahitaji tena kuhangaika kwamba sina internet au sina nini, anaweza akatumia moja kwa moja kupitia kifaa cha Recho. Na kuna laptops ambazo zimewekwa ndani na ziko connected, ni mpya, zimeunganishwa na internet pia, anaweza akatumia mtu muda wowote. Na vile vile pia kituo hiki kinaweza kikatumika kama sehemu ya kufanya mikutano kwa njia ya mtandao, au kwa Kiingereza tunasema ni video conferencing. Kwa hiyo watu ambao watapenda kufanya mikutano yao kwa kutumia njia ya video, basi pia wanaweza wakatumia chumba hiki kwa kufanya mikutano yao. Au kama watu wanaweza kufanya tafiti au mazungumzo kwa njia ya mtandao, pia wanaweza kufanya kwa njia ya mtandao.
Aidha, kwa upande wake, mkuu wa idara ya masoko Shule Kuu ya Biashara Dr. Omar Mbura amesema kuwa uzinduzi wa kituo hicho utaenda kuleta mapinduzi makubwa katika Shule Kuu ya Biashara.
Uhusiano na hao wenzetu wa nchi ya Korea, na kwa kweli ukija ukiangalia sasa katika uzinduzi wa hii project ya ambayo kwa kweli imefadhiliwa kwa kiasi kikubwa na KOICA, ambayo imetuletea vifaa mbalimbali, tunaona kwamba hii ni hatua nyingine sana, hatua nzuri sana ya maendeleo katika mahusiano haya ambayo tumekuwa nayo sasa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4. Na niseme tu kwamba ukija ukiangalia uzinduzi wa mradi huu, mradi ambao kwa kweli sisi tumeuchukulia kama mradi wa kuleta mapinduzi makubwa sana katika shule yetu kuu ya biashara kwa kuanzia, lakini pia najua kwamba impact yake itakuwa kwa manufaa yake itakuwa kwa watu tofauti, wadau tofauti mbalimbali. Tunaona kama vile ni hatua kubwa sana ya maendeleo. Kwa sisi kwa mfano tukija tukiangalia thamani au uwekezaji huu ambao umegharimu zaidi ya dola 30,000, ambao uwekezaji wake unaendelea pia taratibu taratibu, kwa sababu ukija ukiangalia kwa mfano hii system ya Recho ambayo inatuwezesha kuweza kupata hasa kwetu sisi kama wanataaluma kupata kuweza kupata machapisho, maandishi mbalimbali ya kitaaluma hata wakati ambapo hakuna internet, ni jambo ambalo litatuongezea ufanisi mkubwa sana. Lakini
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.